Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Bwana, naitwa John Justin John Alert na hii ni Ga Power TV. Kama ndo kwanza umejoin na sisi, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification kusudi uwe mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu. Ni mwendelezo wa kupeana taarifa na habari mbalimbali kuhusiana na wasanii wetu ambao wanafanya shughuli zao za muziki huko nchini USA. Na leo niko na mwamba hapa. Mzee, mambo vipi?
Ah, poa kaka, mambo anasemaje?
Bwana, hii sauti ni mpya kabisa katika mic za Ga Power TV. Nani anaongea?
Ah, this is ASCO BOY right here, bro.
ASCO BOY. Kwa nini ASCO BOY na sio jina lolote lile?
Kwa sababu ASCO BOY ni jina ambalo mwenyewe nililipenda na nikajibatiza nalo ya.
Okay, kwenye suala zima la mbanga zako za muziki, muziki umeanza lini kwa upande wako?
Of course mziki nilianza toka nilipofika Marekani, nilikuwa ni mwaka 2019 ndipo nilifikia.
Okay. Okay, kipindi kile unaanza muziki, I'm not sure kama ilikuwa perfect sana mpaka hivi sasa. Kwako vipi ilikuwa? Yaani safari yako muziki tu kumefika Marekani, ilikuwa vipi kiufupi sana mzee?
Kipindi ambacho nilifika Marekani kwanza nilianza kufanyia kwenye simu, unajua.
Okay.
Mitikasi hapo nakosa kwenda studio, nakosa mtu wa kukuongoza kufanya mambo mengine, lakini nikawa na rekodi kwenye simu, lakini nilikuwa siposti sana kivile kwa sababu nilikuwa naona kama I sound good, na bado nilikuwa bado kiwango kilikuwa bado kiko chini sana, afu mind yangu ilikuwa bado haijajiseti vizuri, unajua. So nikawa na rekodi kwenye simu, mara na posti, mara nafuta. So ndio maana hata mtu akiingia kwenye,
Ile hali ya kujiamini haikuwa kubwa sana.
of course haikuwa kubwa sana, just ilikuwa ni ile vibe. Yeah. So kipindi ambacho nilipata nafasi ya kwenda studio nikarekodi, nilikuwa pamoja na mabrother wangu ambao wapo kwa sasa wanafanya mziki, lakini hawapo mbali sana kivile.
Okay, sasa okay, katika vitu ambavyo nimeweza kushuhudia mpaka hivi sasa, naweza nikasema wewe ni damu changa katika muziki, lakini una kitu kikubwa. Ni kitu gani ambacho umeweza kukijenga kwenye imani yako kufanya muziki mpaka unakuwa na hiyo image kubwa ambayo naiona kwa sasa?
Of course kitu ambacho nimekijenga ndani yangu, just to believe in myself. Na najibelieve mwenyewe naweza kufanya kitu kizuri na watu wakakisikiza. Ndio kitu ambacho nimekijenga kwenye mind yangu.
Okay. Okay, kuna kitu kingine cha mwisho ambacho ningependa tukimalizia kwenye swala zima la safari yako muziki. Nimeona maendeleo yako toka ulivyoanza mpaka hivi sasa, especially katika uandaaji promotion zako, lakini pia swala zima la kujibrand wewe kama wewe. Hauna picha mbovu katika mtandao wako wa Instagram, hauna cover mbaya. Ni kitu kile, kila kitu unakikosa, ni kitu gani ambacho unakiweka kama effort katika kuandaa hivyo vitu?
Yeah, of course kitu ambacho mimi huwaga napenda kila siku, kila kukicha ni just ni kudeliver kitu kizuri kwa watu ambao wanataka vitu vizuri. Just una believe kitu kizuri ambacho kila mtu atapenda na kila mtu ambacho atapendezwa nacho. Na ndio kitu ambacho mimi huwaga natakaga kila siku kudeliver kwa watu. So na ndio maana unaweza kukuta kwenye page yangu ya Instagram nikiposti picha mbaya lazima nitaifuta, haitofanya hata masaa 24, bro.
Unatumia shilingi ngapi kwenda photoshoot?
Photoshoot, mi cha kwanza waga sio mtu wa photoshoot sana.
Okay.
So waga na picha mara moja mara moja nikipata muda basi. Na sio kiwango kikubwa sana, naweza nikatumia hata dola 50. Ina depend na mtu ambaye anakushika hizo picha.
Lakini picha ni kali sana. Tupe picha, yani wapige picha yako watatu ambao unawakubali mpaka hivi leo.
Sasa hivi nampiga picha yangu mmoja yuko hapa, anaitwa sema ndo jina nimesahau, unajua jina ndo imepotea kichwani.
Yep. Kuna lile la utani ili unamuitaga.
Si ndo hapo yote nimesahau. Mpaka tena mtu kwanza ingie Instagram umcheki alafu. Lakini kwa sasa hivi nimesahau ya.
Asco, wewe ni mtu wa drama sana. Hujasahau, unazingua.
Of course jina limenitoka. Unajua kuna muda mtu unaweza kukaa afu ukataka kuongea kitu afu ukakisahau.
Okay, sio mbaya. Tuachane na hizo gharama, najua utakumbuka utaniambia. Issue nyingine ni kwamba kuna kitu ulikiprespond pale katika ukurasa wako wa Instagram. Ilikuwa ni mpango wa kutoa nyimbo, si ndio?
All right, yeah.
Ukaandika postponed. Kwa nini ilikuwa vile?
Nilikuwa natarajia kutoa EP ya nyimbo 3 ambayo nilitangaza kutoa March 22, lakini haikuwezekana kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko tayari, lakini sema ule muda ulibana sana.
Yep. Okay.
Na kikubwa ambacho mimi nitaka kudeliver kazi nzuri, ikabidi kuna nyimbo ambazo nilizitoa kwenye ile EP, ikabidi nizi remix again, nizitengeneze vizuri ili ziwe vizuri zaidi kuzidi jinsi zilikuwa zamani, so ikabidi ni postpone it.
Okay, kwa picha ambayo nimeipata mpaka hivi sasa ni mtu ambaye unapenda vitu vizuri, si ndio?
Of course, yeah.
Okay, kwa shemeji atakuwa peace kali mpaka hivi ninavyoongea.
Bro, kila mtu ambaye ule ambao umefall in love ndo kwako ambao utamuona mzuri, bro. Naweza nikasema yupo vizuri, bro, yupo vizuri, yupo sawa.
Aha. Nilijua ina Harmonize ni ndugu kwamba you are singer.
Yeah. Ah, na.
Okay, sasa
Bro, mimi nikiwa kwenye mahusiano nipo kwenye mahusiano, nikikuwa sipo sipo, bro.
okay, basi tuachane na masuala ya kijamii. Tuende kwenye swala la muhimu kwamba unawezaje kumudu ratiba zako za kufanya labda kazi, stili umeniambia unasoma, si ndio? Ilikuwa behind the carpet unasoma.
Of course, yeah.
Okay, lakini pia unafanya muziki. Unawezaje kumanage ratiba zako?
Kuhusu kazi, masomo afu na mziki, kuna kipindi ambacho ni decide kabisa kwanza kuachana na mziki kwa sababu masomo alafu kazi vilikuwa vimebana sana, tena vilikuwa kwa muda mmoja, so ikabidi kwanza niache kwanza mziki kwa just kwa few months, lakini nika decide kurudi kwa sababu niliona kuna kitu nitapoteza.
Yep. Yep.
Kama nataka kujibrand lazima nitafute njia ya kumudu time, so ikabidi nilikuwa nafanya mziki pale ambapo niko, tuseme kwamba natoka shuleni alafu sina kazi siku hiyo, nafanya mziki siku hiyo. Siku ambayo nina kazi sifanyi mziki, na just natoka shuleni na naenda kazini hivyo.
Okay, umeweza vipi kumudu kuongea Kiswahili vizuri? Kwa sababu mimi nakuchunguza, unajua nafanya interview nyingi, kwa hiyo ninajua kuna mtu ana uwezo wa kuongea Kiswahili vizuri. Umeweza vipi kumudu kuongea Kiswahili vizuri? Kwa sababu hata nyimbo zako nazisikiliza pia. Imekuwa vipi hiyo? Hebu nielezee mzee.
Just unajua ni yale mazoea. Unajua ukiwa na mazoea na watu ambao tuseme wanaongea Kiswahili, so inakuwa ni yale mazoea nao pia wanazoea zoea.
Kwani Kiswahili ni lugha yako ya ngapi?
Yeah. Of course Kiswahili ni lugha yangu ya kwanza. Mimi nimezaliwa Tanzania, mimi nitoka Tanzania mwaka 2019.
Oh, that's why. Kwa hiyo Kiswahili kimekukaa kweli kweli. Okay.
Toka baki imenikaa kwa na kisahau pia. Unajua hiyo inatokea, kuna mtu anasahau.
Inatokea? So tofauti na Kiswahili lugha gani nyingine unaongea?
Mimi waga naongea Kibembe, alafu naongea pia Kiingereza just ambacho naweza na iza kidogo ya French.
Okay. Okay. Yep. Oh, mambo ya Kifaransa.
Yeah.
Basi sawa. Kwa hiyo katika swala zima la kutanua muziki, kwa sababu lugha zote ambazo unaongea ni international language, je, kufikiria labda kuimba kwa Kiingereza zaidi, kwa Kifaransa zaidi au Kiswahili zaidi? Kwa sababu most of yani nyimbo zako nyingi unaimba kwa Kiswahili. Hujafikiria labda kuimba kwa Kifaransa au Kiingereza?
Naweza nikasema kwanza tuende kwanza kwa upande wa Kifaransa, ni lugha ambayo naweza nikaisikiza na kuielewa, lakini siwezi nikaiongea.
Okay.
So inaniwia vigumu sana kufanya nyimbo ya Kifaransa ama, lakini kwa Kiingereza bado sijakuwa na Kiingereza kile ya kusema kwamba naweza nika create song ambayo itakuwa only English alafu nisichange na Kiswahili, na kwa sababu uwezo wa kuongea Kiingereza sana sina, ila na try, kwa sababu nimekaa Marekani kwa miaka 4 sasa hivi, at least na naweza nikakiongea na mtu akanisikiza, lakini so ile nakaa na take time na create song ya Kiingereza ambayo kila mtu ataisikiza na akasema kwamba this one is a perfect English ama iko vipi.
Okay.
Na ndio maana na base kwanza Kiswahili, lakini nataka sana nifanye nyimbo ya Kiingereza.
Okay, mimi kabla sijazima mic yangu nataka nitambue kitu kimoja ambacho kitanifanya nifanye iwe my best interview ever. Kwa nini wewe ni muwazi sana kuliko kawaida?
Kwa nini mimi ni mwazi?
Yep.
Bro, unajua kuna muda ambao itafika mtu ajue kwanza kwa nini anakuwa mwazi kwa vitu vyake. Unajua kila mtu anataka kwenda mbali sana.
Yep.
Ukianza kudanganya na bado upo chini sana bro, you're not gonna go nowhere.
That's
Lakini ikifika level ambayo unasema kwamba hapo mimi ndipo ambapo napataka, hapo unaweza ukadanganya some things kwa sababu ni kawaida ya binadamu. Unajua, lakini ukiwa kwenye level nijiweke wazi, kila mtu akuelewe.
Kwa ndo maana hujaamua kununua blue tick mpaka hivi sasa.
Hivyo mambo ya blue tick kwanza. Mimi nilikuja kuyafahamu juzi juzi hapo.
Okay.
Unajua mimi waga sina mambo ya kufuatilia kwenye mitandao sana, so ilichukua muda sana kuelewa mambo ya blue tick, blue tick. Mimi niona tu hapa anaposti kaka Jambazi anaposti mambo ya blue tick. Niona wacha wapambane. Instagram yetu yenyewe ndogo, tuko na 4K, blue tick ya nini? Haitupeleki mbali. Blue tick wanapata wale ambao wako famous, ambao wanaeleweka duniani. Sasa wewe una blue tick mwenyewe ueleweki baba.
Mwanangu, mimi naenda kuzima maiki zangu, lakini kabla ya yote nikupe sekunde 30 tuweze kuongea na mashabiki zako.
Mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wa mashabiki zangu, mashabiki wa Ga Power TV, waendelee kusupport muziki wetu hapa Marekani, waendelee kusupport muziki pande zote hizo ambazo tulitoka huko. Unajua tusupport hata sisi ambao bado tupo chini sana, watuangalie, watutazame na sisi tunataka tufikie wapi. Watazame vipaji ambavyo vinatambatamba mtaani, ili mradi nao waweze kufika.
Bro, nikwambie kitu. Usijishushe bro, you are very talented.
Unajua unaweza kuwa very talented lakini ukataka kufika sehemu na hiyo sehemu haifikii.
Okay.
Watu hawakuchukulii kama you are very talented.
Yep.
Yaani watu wanachukua jamaa anaimba vizuri lakini wa kawaida sana. Unaona?
Bwana, mimi kuna kitu nimekiona kwako, alafu nikwambie this is my best interview ambayo sijai kufanya tangu nimeanza kufanya interview na watu, kwa sababu you're confident, unaongea, you are very free, wewe ni muwazi, so nikutakie tu kwamba mafanikio mema kwa kile ambacho unakifanya.
Wanakuchukulia hivyo. Of course. Mimi nimeshukuru sana kaka, na nimeshukuru sana kwa kunicheki kwa sababu niona leo Yesu alinipigia simu nikasema basi hapa itakuwa ni njia yangu ya kudeliver maneno yangu kwa watu.
Basi poa bwana, mimi nikushukuru kwa time yako mzee.
Poa poa kaka, wala ina noma.
Bwana, wale watazamaji ambao mlikuwa hamjui Mwamba, nimemleta mbele yenu.
Nakutakia kila
Kwa hiyo usisite kufuatilia katika page yake ya Instagram, lakini pia katika mitandao yake yote ya kijamii. Mimi nitakuletea link yake hapo, najua kila kitu kitakuwa sawa. Ilikuwa ni Rated Voice ya John Justin Journalist, na hii ni Ga Power TV.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.